Neno si mimi tu chombo kidogo nitamalizwa. Ni mumeo ni hatari, akisikia nimefanya hivi katika nyumba yako nitaficha wapi uso wangu? Mimi ni mtumwa. Mama huyu kwa hasira na nguvu za kizee ndani yake akamfikia Yusufu. Yusufu akasema, iwapo nitakufa, wacha nikufe nikiwa sina nguo. Akatoka mbio na akamwacha na vazi. Mama huyo akatumikia hilo vazi kumshtaki Yusufu. Bwana asifiwe. Watatumikia mpaka watoto wako kuleta shida kwa nyumba yako. Watatumikia mpaka pesa zako kukuharibu. Watatumikia mpaka biashara yako kukupeleka kwa waganga. Utawapa 50, badala anunue sukari atainuka nayo polepole, atakufikishia kwa madhabahu ya ajabu. I tell you, mama huyo akatumikia nguo ya Yusufu na akaambia mumewe, Yusufu alikuwa anataka kuninajisi, na hii ndio thibitisho nilimnyang'anya alipokuwa akitaka kutenda kitendo hicho. Hey, akasema Yusufu ako wapi? Akafura, akamchukua Yusufu akamrudisha afungwe jela, na Mungu naye bado anamfuata Yusufu. Akapita na ndoto katika maisha ya mkuu, na mkuu akaota ndoto, akaita watu wake wote watabiri, wakakuja, lakini wakashindwa kutabiri ndoto. Akashindwa, wakasema mkuu, ndoto kama hii haiwezi ikatabiriwa. Yusufu akiwa jela, kuna vijana wawili walikuwemo na yeye, na akatabiri akaambia mmoja, wewe naona ukitolewa hapa utainuka na utakuwa salama, lakini wewe utatoka hapa kama kufa. Yule alotoka akiwa salama akasikia jinsi Yusufu, jinsi mkuu ameota, wa utafsiri wake wamekosa kutoa utafsiri, na akamwambia kuna mmoja yuko jela anaitwa Yusufu, alinitabiria hivi na ikatukia, akatabiria mwingine hivi ikatukia. Yusufu akiwa katika jela amenyolewa na chupa nywele, kichwa ni kipara. Katika jela amevaa kinyasa cha mahabusu. Katika jela amevaa shati lenye mikono mifupi boksi. Hapo na akaambiwa, endeni mkamlete, endeni mulete Yusufu, endeni mulete. Wakaenda kuangalia kama Yusufu yuko, wanaenda kuangalia kama Yusufu anapatikana. Walipofika ndani wakapiga salute, wakasema we need Joseph. Is Joseph here? Joseph akakuja, wakatoa mavazi yake yale ya jela, wakampatia the robe now, akavalia trouser, akavalia shati, wakamwambia the king needs to see you. Mbele Yusufu anaenda na wao nyuma wanapiga saluti, wanapiga kwa sababu